Naam, lile darasa letu ambalo mlikuwa mnatamani kulisikia, sifa ambazo usipokuwa makini ukazitumia kwa mke wako, basi una uwezo wa kumpoteza mke wako. Sifa hizi kila mwanamke anazipenda, ni sifa ambazo zinaenda kuchokonoa na kupekecha hisia za mwanamke. Tulizungumza kwamba mwanamke wako unaweza kuwa wewe ni bahiri wa kumpa maneno matamu, kwa sababu watuhibuna almala hubban jamma hatta zurtumul maqabir. Unakuwa ni mwingi wa kupenda mali wewe, unapambana kwa lengo la kutafuta riziki wewe, unapambana kwa lengo la kuisimamia familia yako wewe, unakuwa bize na kazi, unasahau nafasi ya mke katika maisha yako, humpi hata maneno matamu. Basi tukaishia kwamba mke wako anaweza kwenda kununua sokoni, kwenye biashara, kwenye duka la mtu, mfano kwenye duka la kuuza mchele, kama hivi hapa tulivyo kwenye mchele hapa. Unafika pale, yule muuza duka anamuona mke wako, hata kama amevaa vizuri, amevaa niqab, lakini anasifia sasa, anasema subhanallah, anashangaa ule mshangao ambao kana kwamba kaona kitu cha ajabu kipya sana. Anamwambia mwanamke, da, unaitwa nani? Ah, naitwa Rahma bana, naitwa Rahma. Mashallah, una jina zuri sana. Hivi huwaga unatumia maji gani kuoga? Maji ya kawaida? Hapana, huwezi kutumia maji ya kawaida. Yaani unatumia maji ya kawaida unakuwa mrembo hivyo? Sijawahi kuona mwanamke mrembo kama hivyo wewe. Ah, dada yangu, lau mimi ningekupata wewe. Baada ya kufahamu kwamba huyo dada ameolewa, kijana anazungumza, lau mimi ningekupata wewe ukawa ni sehemu ya maisha yangu, bimaana wewe ni mke wangu, mambo matatu nisingeyapotezea muda, nisingecheza nayo katika maisha yangu nikiwa mbele yako. Sasa yule ni mwanamke, ni kiumbe, hata awe nani, awe mcha Mungu, atatamani afahamu mambo gani hayo, ili achukue kama sehemu ya darasa. Atamwambia jambo la kwanza, ningehakikisha kila unapooga kwanza lazima uoge na mimi, lazima uoge na mimi. Lakini nukta ya pili, lazima mimi, wewe ungekuwa ni mke wangu, nisingekukubali, ningekuwa na kupaka mafuta kwa mikono yangu, maana una umbile nzuri sana, sipati picha kama unapendeza, umevaa nguo. Je, ukivua nguo inakuwaje kwa mume wako? Ah, dada wewe ni hatari. Dada wewe ni mzuri kabisa, sijawahi kuona. Si macho, si lips, si shape, si sura. Hakika Allah amekupendelea sana. Lau ningekuwa na namba ya Mungu, lau ningekuwa na namba ya huyu Mola wetu, basi ningemwambia anipe siri gani aliyotumia wewe kukuumbia hivi. Mbona ni tofauti na wanawake wote? Mbona ni tofauti? Na kwa nini kakupendelea wewe? Kuna siri gani? Da! Lau ungekuwa mke wangu, nisingekukubali, nisingekubali ujipake mafuta peke yako. Ningekupaka mwenyewe, ili nikiwa nakupaka niangalie ni vipi Allah amefanikiwa kwa ustadi uliokuwa mkubwa namna gani alivyokupendelea katika uumbaji wake. Lakini nukta ya tatu, dada yangu, nitakwambia siku moja ukija dukani. Hicho kitu kimenichanganya kabisa. Siku ukija dukani nitakwambia hicho kitu ambacho ni hatari, ambacho Allah tabaraka wa taala amekupendelea wewe dada wewe. Ni hatari sana. Allah kubariki dadangu. Sema tuwe ni mke wa mtu, sema tuwe ni mke wa mtu. Lau ungekuwa sio mke wa mtu, mimi kesho ningeleta posa. Kesho ningeleta posa, ningeleta mahali kesho tu. Maana siwezi kuvumilia kwa mwanamke mzuri kama wewe. Lau ungekuwa hujaolewa, anakazana hivyo hivyo. Lau ungekuwa hujaolewa, na nisingekufanya ukajuta wala kulia. Maana kumliza mwanamke mzuri na mrembo kama wewe ni dhambi. Utawezaje wewe mwanamke mzuri kama huyo umlize? Ila kuna kitu nitakwambia. Wewe subiri tu. Siku ukija dukani nitakwambia. Huyu dada akienda, kesho hata kama hana mpango kuja kununua mchele dukani, atakuja kununua. Allahu akbar. Na saa zangu baba zangu nyewe wenye mali, mali haiwezi kununua kila kitu. Mimi nakataa. Mali inaweza kununua mwanamke malaya, mali inaweza kununua mwanamke kahaba, lakini haiwezi kununua upendo wa sawa. Mwanamke mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu hawezi kubabaishwa na mali za mwanaume. Hawezi, hawezi, hawezi. Jambo la msingi tu tushikilie hapo. Wanaume ambao mko bize na kazi, hebu tengeni faida, tengeni muda, tengeni mahala wa kuchati na wake zenu. Hata kama utakuwa bize, wasiliana, mpe tabasamu mke wako, hata kwa SMS.
Kuna SMS ambayo unaweza kumtumia mwanamke, SMS moja alfajiri, mwanamke akakaa na tabasamu kwa muda wa siku mbili, siku mbili zote akawa anaitafakari ile SMS. Tatizo ni kwamba nini? Tunaingia kwenye maisha ya ndoa yani kana kwamba ni wajuzi aliyekuwa ni mataila, hatuna elimu ya ndoa. Yani mtu unajiona una pesa, unaweza kumiliki mwanamke, unajiona una hisia, sasa ngoja niweke mwanamke niweke ndani. Hapana. Allah tabaraka wa taala anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa wale wenye elimu na wale ambao hawana elimu. Ndoa inahitaji elimu, mahaba yanahitaji elimu, huba inahitaji elimu, mawaddatan wa rahma inahitaji elimu, na wala si tu kuingia kwenye maisha ya ndoa kana kwamba unaingia kuchimba kisima. Hapana, ndoa inahitaji elimu. Wengi tunafeli kwa sababu tunaingia kwenye maisha ya ndoa bila elimu. Sasa mimi ni kunasihi tu ndugu yangu Mbora, nikunasihi ndugu yangu Mbora, wewe fuatilia chaneli yetu hii, subscribe hapo, uwe wa kwanza kujipatia hizi hizi video ambazo unaziona ni za kawaida, lakini mimi nakwambia video ni za kawaida, hazina mandhari, hazijaeditiwa sana, lakini mimi tu nikuambie tu kitu kimoja, lakini unaweza kutufuatilia hapo ukabadilisha msingi sahihi wa maisha yako na ukajua mwanaume ulionaye au mwanamke uliokuwa naye ni mwanamke mwema au ni mwanamke sio mwema, au ukimkuta mwanamke sio mwema ni vipi inahitajika umfanye kuwa mwema. Na hapa kuna siri nzito, kwa kuwa uko katika chaneli yetu hii utafahamu mengi. Kuna mada itakayokuja kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye maisha ya ndoa. Je, nitafanikiwaje katika zama hizi za kizazi cha 2000 kumpata mwanamke mwenye ladha? Hii ni mada ni tamu sana. Hii ni mada ni tamu sana. Maana Mtanzania anaweza kwenda sokoni akakuta tikiti ni kubwa sana, yeye akavamia akachukua tikiti kwa sababu ni kubwa, anaona bei ni ndogo, basi ataizoa ile tikiti kubwa ataenda. Hali ya kuwa unaweza kukuta tikiti ni ndogo sana, lakini likawa ni tikiti tamu na nzuri kuliko lile tikiti ambalo ni kubwa wewe ambalo ulikimbilia. Sasa mimi sitaki nikumalizie utamu, wewe zidi kuwa nasi hapa ili ujipatie darasa nzuri sana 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 sana, na ili uweze kupata elimu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie elimu yenye manufaa. Nikuombe tu kabla hujamaliza, subscribe hapo channel yetu, utakuwa umefanya support ambayo ni kubwa sana. Mimi nisimalizie bila kukuombea dua ndugu yangu ambayo umefanya hisani ya kuweza kuifungua sauti hii na kuweza kuisikiliza mpaka mwisho. Sasa mimi zawadi yangu namwomba Allah tabaraka wa taala, bimaana ninamwomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, bila kujali wingi wa madhambi yangu, bila kujali udhaifu wa imani yangu, bila kujali wingi wa madhambi yangu, ninamwomba Allah tabaraka wa taala akujalie afya njema wewe, mama yako na familia yako, fi dunia wal akhirah. Na kubwa zaidi, Allah kujalie mwisho mwema, akufungulie riski na abariki jitihada zako. Fi amani lail karim.